Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea uhalisia wa maisha ya dunia nje ya yule anayeishi katika ulimwengu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, nje ya kufanya yaliyo ya kheri yanayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia. Anatuambia nje ya hapo maisha ya ulimwengu ni upuuzi, ni mchezo tu. Na kwa hivyo anatutaka sisi tuyaangalie maisha haya katika jicho hilo, ambacho si upuuzi na si mchezo, ni yale ya kheri anayoyapenda yeye na kuyaridhia, na hayo ndio tuyakimbilie kwa pupa kabisa. Anatuambia ndani ya Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, innamal hayatu dunya la'ibun wa lahwun, kwamba hakika si vinginevyo, ndiyo hivyo hivyo maana ya maisha ya ulimwengu kuwa ni mchezo na upuuzi. Na ukiangalia namna yalivyo utaipata picha hiyo katika uhalisia wake, kwamba unaanza mdogo, huna unachojua, unafika pahala una akili timamu, unashughulika kukusanya hiki na kile, inafika pahala vile ulivyovikusanya huwezi kuvitumia, na kisha unaondoka, vinachukuliwa na wengine. Na inawezekana wewe wakati unainuka kwa ajili ya kuhangaika na kukusanya vilivyomo katika dunia, kujikusanyia, wako watu uliona wao ndo wamefanikiwa sana, lakini mara baada ya muda wewe unakuwa miongoni mwa watu wanaotaka kununua vile vilivyokuwa vya wale uliowatamani huko nyuma, kwamba sasa wao hawako kwenye hali nzuri, wewe ndo uko pale sasa unachukua vya kwao. Ili mradi maisha ya dunia ni mchezo na upuuzi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha na kitu alichokiita lahul hadith, ikifasiriwa kuwa ni mazungumzo ya upuuzi yasiyo na faida, yasiyo na maana yoyote katika maisha ya mwanadamu. Na akisema wale wanaonunua hiyo inayoitwa lahul hadith, hao wanafanya makosa makubwa sana, na baada ya maisha haya ya ulimwengu watakuwa kwenye adhabu iliyokali kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wakafasiri maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith, wapo watu wananunua hayo mazungumzo ya upuuzi, liudhilla an sabilillah, ili wawapoteze watu waache njia ya Mwenyezi Mungu. Tena anasema bighairi ilmin, pasi na kujua, wayattakhidhaha huzwan, na wanafanya kuwa hivyo ni mchezo tu kuwatoa watu katika njia ya Mwenyezi Mungu kuingia katika ule upuuzi. Anasema ulaika lahum adhabun muhin, hao watakuwa na adhabu yenye kudhalilisha. Hili ametutahadharisha nalo. Wanazuoni wakatufasiria kwamba mazungumzo yoyote ambayo yanapelekea kwenye batili, yanamuingiza mtu katika maasi, hayamuweki katika kheri, hayo yanaitwa lahul hadith. Na kwa hivyo kukamatana mtu na vitu hivyo, anaingia katika mstari usio wa sawasawa. Lakini pengine kwenye maisha yetu ya leo, na tunaelekea katika mwezi wa Ramadhani, tuliangalie neno Mwenyezi Mungu kalitumia, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith, Wako watu wananunua mazungumzo ya upuuzi. Hapa panaweza kuingia michezo mbalimbali unayoilipia wewe kwenye kingamuzi ulichonacho nyumbani. Panaweza kuingia filamu mbalimbali unazozikusanya wewe kuzijaza nyumbani kwako, na ikawa kwa filamu hizo, kwa series hizo ulizonunua ukazikusanya, ndizo zitakazokuja kuwafanya watu mwezi wa Ramadhani wasiende kuswali tarawih kwa sababu mambo yatawapita, wasiende kuswali jamaa msikitini kwa sababu mambo yatawapita. Kama hivyo ndivyo, tuyazingatie vizuri maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadith, wapo katika baadhi ya watu wananunua mazungumzo ya upuuzi, ni mambo ya kupachikwa tu, hayana ukweli wowote, yametengenezwa tu ya kupumbaza, lakini wapo baadhi ya watu wanayanunua. Liyudhilla an sabilillahi bighairi ilmi, ili wawapoteze watu katika njia ya Mwenyezi Mungu pasi na wenyewe kujua kwamba hivyo ndivyo wanavyofanya. Wayattakhidhaha huzwan, na wanafanya kwamba huo ni mchezo tu wanaocheza, kuwatoa watu kwenye njia hii kuwapeleka kwenye njia isiyofaa. Mwenyezi Mungu anasema ulaika lahum adhabu muhin, hao wana adhabu yenye kudhalilisha. Tuyazingatie maneno haya, tuangalie tunaelekea kwenye mwezi wa Ramadhani. Maandalizi tunayoyafanya katika nyumba zetu yasiwe maandalizi ya kununua lahul hadith, mazungumzo ya kipuuzi ndo tunayajaza ima kwa vitabu au kwa filamu au kwa kulipia vingamuzi vyetu. Tujaze mambo yawe mengi, watu washughulike sana ili wasiweze kutekeleza ibada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa minan nasi man yashtari lahwa al-hadithi liyudilla an sabilillahi bighayri ilmin wa yattakhidhaha huzwan ulaika lahum adhabun muhin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale hawajapata waja Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya kazi ya kuwalingania watu katika dini, imepokewa kulikuwa na bwana mmoja mfanya biashara akisafiri kwenda katika nchi na miji mbalimbali, akiitwa Nadhru ibn al-Harith. Yeye akawa anakusanya waimbaji, watu wenye kutengeneza mashairi mazuri mazuri, anaandaa na ulevi, na kisha akisikia mtu yoyote anataka kwenda kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye anamzuia kwa kuwaweka hao waimbaji wake na kuambia, mlisheni huyu, mnywesheni ulevi, muimbieni. Na kisha anamwambia yule, hadha khairun mimma yad'uka ilayhi Muhammad, hivi au hii ni bora zaidi kuliko hayo anayokuitia Muhammad ukayasikilize.
Kwamba yeye anawazuia watu wasiende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwapumbaza na mambo haya. Na inasemekana ndiyo sababu ya kuteremka aya hii, kwamba wapo baadhi ya watu wananunua mazungumzo ya upuuzi ili wawapotoshe watu katika njia ya Mwenyezi Mungu bila ya kujua, na wanafanya kuwa ni upuuzi yale maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu hawa watapata adhabu yenye kudhalilisha. Kununua ndio kipimo cha sisi kujitazama leo. Tunaelekea kwenye Ramadhani, tunavyo vingi vya kununua kuviingiza katika majumba yetu. Tuchukue tahadhari isije kuwa tunanunua lahul hadith, mazungumzo ya kipuuzi ndio tunayaingiza ndani na yanawazuilia watu wetu kufanya yaliyo ya kheri. Hili ndio jambo la kuzingatia sana katika mwezi ambao umejawa na fadhila nyingi. Tuwaandae watu wetu kukusanya fadhila zile, tusiwaandae kwa kuwanunulia lahul hadith. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وخيرة العشر وشرنا بالجنة عن أزواج نبيك وعمي وسبطيه والإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.